Ndugu zangu mamlaka, ninazungumza na nyinyi kwa unyenyekevu mkubwa zaidi. Hebu niulize kufahamu, hivi ni kweli tatizo hili ni huku tu Mtoni Kidatu, hauna barabara zingine za ndani? Manake hali si shwari kwa barabara hii ya Basra, hususan huku kwa Bilita ukipandisha juu. Hakika barabara hii haipendezi kipindi hiki cha mvua. Nimeuliza, Sheha tayari ametoa taarifa kwa mamlaka, lakini pia wananchi wanajua kuhusiana na tatizo hili.
Ndo mkazi ndo mwenyeji wa sasa sisi wa bodaboda hapa. Sisi hapa changamoto tunazopata njia kwanza hii maji mingi. Unaweza ikapita maji Honda. Inazama humu hapa hapa maji mingi sana, ni kama mtaro wa maji. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali tufanyie pesa kwa hii njia.
Nyewe wenyewe kama wananchi mmeshafanya jitihada za kuziba na nini?
Changishana bodaboda hapa kila mtu shilingi 1000, tukatoa pesa tukatia fusi, halikai kwa maji. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie kwa jambo hili.
Kama unavyoona, na hapa si mbali sana na kwa shea wa shehia hii ya Mtoni Kidatu, ni mbele yangu tu hapo. Barabara hii imekuwa ni changamoto sana, adha kwa wananchi wa eneo hili. Bado kuna mabonde na hasa wakati wa mvua tatizo limekuwa ni kubwa zaidi. Sisi tunaenda kwenye tatizo la umeme, lakini tukaona tatizo hili pia tuweze kulifikisha ili mamlaka husika wanaohusika na eneo hili waweze pia kuona namna gani wanaweza wakaisaidia barabara hii. Sasa ngoja tukusogeze kwenye tukio la umeme.